Mbona naambiwa kuna foleni kubwa sana?
Hamna, foleni sio kubwa sana, sio kubwa sana.
Sio kubwa sana. Na unadhani wewe ukiingia huko ndani kuchukua mzigo na kutoka unatumia siku ngapi?
Mm. Ah, kwa siku hapana, sio siku nzima. Inaweza kawa ni masaa tu au lisali moja mpaka masaa 2, haichukui muda mrefu sana kwa sababu ya mlolongo.
Wewe unadhani changamoto yetu nini kwenye bandari yetu?
Eh, barabara tu na njia.
Hizi barabara ndio changamoto yake.
Eh,
Lakini huku chini huku utendaji pako vizuri.
kote pako vizuri.
Nimefurahi kusikia hiyo.
Sawa.
Baki nakuuliza wewe ndio mlaji, si ndio? Na hii si ndio kichanja hiki?
Eh.
Baki nimesikia vichanja nyie ndio mnachelewa sana.
Ah,
Kwa sababu mnakimbiza mzigo na kuja kuchukua mwingine.
eh.
Kwa siku unabeba mzigo mara ngapi kutoka bandarini?
Ah, inategemea na vibali vinavyotoka, ila kwa siku naweza nikabeba hata kontena 5 na kuendelea.
Na uwezo wako kuchukua container kama awamu ngapi?
5, naweza nikapiga hata trip 5 kwa siku mpaka 6.
Na kila siku wastani unapata trip ngapi? Hizo hizo
Inategemea sasa na vibali vinavyotoka, maana sisi tunabeba kwa vibali.
kwa vibali.
Bora inategemea vibali wanavyotoa TICS na
Natoa titi. Nadhani kuna urasimu wa kutoa vibali huko?
so kwa hiyo sasa.
Hakuna urasimu eh? Yaani hakuna usumbufu wa kupata vibali.
Ah, usumbufu hakuna.
Nasikia mnahonga ili kupata vibali.
Ah ah, so
Sema bwana.
so kwa hiyo
Nataka nimalize malize hawa kuhonga hongwa, wanaotaka kuhongwa.
hamna,
Kwa hiyo unachukua kibali, unaenda kupakia mzigo, unatoka.
unapakia bila shida unatoka.
Nashukuru sana. Nini changamoto?
Changamoto ndo foleni.
Hiyo foleni.
Mafuta yanakuwa yanaenda sana na matajiri hawaelewi.
Unadhani foleni ni kwa sababu ya nini?
Naona kwa ajili ya ujenzi na mzani, kwa sababu magari mengi yanatoka hapa na kwa ni mzani unaikesha sasa foleni.
Pale mzani tumeweka njia mbili, kulia na kushoto.
Eh, ndio.
Bado kuna foleni kwa sababu hiyo?
Foleni inakuwepo eh.
Unadhani kuna shida gani kwenye bandari yetu?
Hamna, sijapata.
Hamna shida. Umeenda vizuri na kurudi vizuri.
Nimeingia vizuri na nimetoka vizuri.
Aha. Hii process haina shida ya kupima pima
Pima
mizigo kama hapo kwenye mizani
sijapata shida.
wala njiani
Njiani
kuna usumbufu wowote?
sijapata.
Hujapata usumbufu. What's the challenge with our port?
Anyway, this is my first time. I didn't see any challenge because some other port where when we go to Mozambique, we can spend maybe 3 days, 4 days, 1 week.
But Tanzania?
It's very fast.
Ah, good, good, good.
Yes, I like it. Thank you.
We appreciate.
Thank you. Thank you.
Welcome again.
Thank you.
If you have another businessman, please invite Tanzania.
All right, thanks.
Good.
Thank you.
Thank you.